Hey wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni, basi naomba kwanza uweze kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena, na video hii ni mwendelezo wa somo letu la mbinu za kujaza nywele kwa haraka, na hii ni sehemu ya tatu. Kwa hiyo kama hujaangalia sehemu ya kwanza na ya pili, basi naomba urudi kwanza ukaangalia sehemu ya kwanza na ya pili, ndipo uje sehemu ya tatu, maana ni vitu ambavyo vinategemeana sana. Kwa hiyo katika video hii ya leo, karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, maana ndio sehemu ya mwisho ili uweze kunufaika. Kwenye sehemu ambazo zimepita nimeongelea kuhusu vitu vingi sana, vitu vingi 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 vya muhimu vingi sana, vitu ambavyo vinajaza nywele, vitu muhimu vya kuwa navyo, nimeongelea vitu vingi sana. Na sehemu hii hapa ambayo ndio sehemu ya tatu na ya mwisho, nimekuja kuelezeni steaming bora au protein treatment bora kwa ajili ya ujazaji wa nywele zetu. Pia nimekuja kuelezeni vitu ambavyo vinakata nywele au vinazuia nywele zisijae. Pia nimekuja kuelezeni kuhusu ratiba maalum kwa ajili ya ujazaji wa nywele zetu. Kwa hiyo ni vitu vitatu muhimu ambavyo napenda kuongelea kwenye hii video. Kwa hiyo ni vya muhimu sana, angalia mwanzo mpaka mwisho. Okay, kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka kukielezea ni kuhusu zile protein treatment au steaming ambazo zinakuza nywele kwa haraka. Na kwa sababu tunajaza nywele, basi tunaongea kuhusu protein treatment. Na protein treatment ya kwanza ambayo ni nzuri kwa ajili ya kujaza nywele kwa haraka, ambayo nakushauri uanze nayo wewe, ni mchanganyiko wa vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni parachichi. Sawa, parachichi unasaga pamoja na ndizi mbivu, unachukua parachichi kidogo hata robo na ndizi mbivu moja, unachanganya na asali vijiko vitatu, asali mbichi na asali vijiko vitatu. Hii hapo ni steam, ni protein treatment kwa sababu ina parachichi, ina asali. Ni protein treatment nzuri sana kwa sababu inakupa matokeo ya haraka. Wale ambao mna shida ya nywele kujaa kuwa chache, mnapata matokeo ya haraka. Kwa hiyo hapo ni protein treatment ya kwanza ambayo ni bora. Okay, protein treatment ya pili ambayo ni bora sana kwa ajili ya kujaa kwa nywele zetu ni mchanganyiko wa parachichi, tui la nazi, ile tui zito la nazi lile la kupikia maharage na kila kitu. Tui la nazi ile zito pamoja na yai la kienyeji. Parachichi, tui la nazi pamoja na yai la kienyeji. Unachukua parachichi, unaweka kwenye blender, unachukua tui la nazi unaweka mle kwenye blender, alafu unavisaga pamoja. Ukishamaliza kuvisaga unaweka pembeni, unachukua yai unavunjiemo, alafu unapondea pondea, inakuwa tayari kwa matumizi. Kwa wale ambao hamna blender, chukua parachichi, ponda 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 mpaka liwe laini, liwe uji uji. Sasa cha msingi tu ununue parachichi ambayo limeiva sana ili lisikusumbue kwa sababu hauna blender. Kama limeiva sana, kuponda ponda sana kutumia kijiko cha uma kile cha uma, unaponda ponda sana mpaka inalainika vizuri. Kishalainika vizuri, basi unatia nini? Tui la nazi. Unachanganya tena vizuri kama vile unavyochanganya keki vile. Unachanganya tena vizuri, kumaliza hapo unatia sana yai, unachanganya vizuri, inakuwa tayari kwa matumizi. Hii protein treatment ni nzuri sana kwa sababu ina virutubisho vyote muhimu ambavyo vinaenda kurudisha afya ya nywele yako au ambavyo vinaenda kurudisha protini ambayo imepotea kwenye nywele zako. Kwa hiyo ni protein treatment ambayo ni bora sana. Okay, basi steam ya tatu ambayo ni bora sana au protein treatment ambayo ni bora sana ni mchanganyiko wa parachichi, mayonnaise pamoja na asali. Yaani huu ni mchanganyiko best zaidi kabisa. Unachukua parachichi unaweka kwenye blender, unachukua mayonnaise kijiko kikubwa cha chakula unaweka kwenye blender, unachukua na nini na asali vijiko vitatu unaweka kwenye blender, alafu unavisaga pamoja. Kama una blender ni vile ile ndio ambayo nimeelezea pale nyuma. Parachichi ambayo limeiva vizuri unaiponda ponda, unachukua mayonnaise kijiko kimoja unachanganya unaponda ponda, unachukua na asali vijiko vitatu unachanganya unaponda ponda, na baada ya hapo unatumia za kupaka kwenye nywele zako. Hii ni steaming nzuri. Mayonnaise ni bonge moja protein treatment ambayo inaongeza protein kwenye nywele zako na kurudisha afya nzima ya nywele yako. Okay, na protein treatment nyingine ambayo naipendekeza mimi kama ya mwisho kabisa ni ya mwisho mwisho. Unatakiwa utumie ndizi mbivu. Unachukua ndizi moja, si ndio?
Unachukua ndizi moja, unachukua mayonnaise kijiko kimoja cha chakula kile na asali mbichi vijiko 3. Ndizi moja mbivu, mayonnaise kijiko cha chakula na asali vijiko 3, unachanganya pamoja, unasaga, kisha unatumia kwenye nywele zako. Hii pia ni steaming nzuri sana ambayo ina matokeo ya haraka na hautojuta kabisa kutumia. Kwa hiyo hizi hapo ndo protein treatment ambazo wewe ambao unataka nywele zako zijae kwa haraka lazima uzitumie. Na kama mnavyojua protein treatment ina vitu gani? Ina mchanganyiko wa vitu vifuatavyo. Kuna tui la nazi, yai la kienyeji, kuna mayonnaise, kuna asali mbichi. Hivyo ndio vitu vya muhimu. Sasa hapo tumeongeza parachichi. Parachichi pia ina virutubisho ambavyo vinajaza nywele kwa haraka. Kwa hiyo unapotumia parachichi na hizi protein treatment na ukazichanganya inakuwa bonge moja protein treatment. Kwa hiyo unapotumia hivyo hapo unapata matokeo mazuri na ya haraka sana. Okay, basi baada ya kuona hizo steaming hapo, sasa hivi naenda kuelezea vitu ambavyo vinafanya nywele zako ziwe chache kichwani au zisiwe zimejaa. Yaani vitu ambavyo ndio vihatarishi vikubwa vya nywele zako kufanya nini? Kujaa. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya nywele zako zisiwe nzuri ambazo zimejaa ni ukavu wa nywele. Ni nini ukavu wa nywele? Nywele inapokuwa kavu, nishaelezea kwamba nywele inapokuwa kavu inakuwa rahisi sana kukatika sababu imekakamaa. Inakuwa rahisi sana kukatika, inakuwa rahisi kubadilika rangi, inakuwa rahisi kunyofoka. Nywele yote ile kavu lazima ipate hizo changamoto zote. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukavu wa nini? Ni ukavu wa nywele. Kitu cha pili ambacho kinasababisha nywele kuwa chache kichwani, zinakuwa chache, hazijajaa, ni ukosefu wa protini. Nywele ni kama mwili. Hata mtoto mdogo anapokosa protini ya kutosha anaweza kuumwa magonjwa kama kwashiorkor na vitu vingine. Nywele pia inahitaji protini, japo isizidi. Protini pia ikizidi ni mbaya. Lakini kwa mtu ambaye nywele zimeharibika sana, tunajua kabisa kwamba atakuwa amekosa ana upungufu wa protini kwenye nywele zake, ndio maana anashauriwa aweke protein treatment at least mara 2 kwa mwezi ili kurudisha afya ya nywele zake. Kwa hiyo ukosefu wa protini pia unasababisha nywele iweze kuwa chache kichwani, na inapokuwa chache inakatika kwa haraka kwa sababu imepoteza ile afya ambayo inastahili. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie sana protein treatment, na nimeshaziongelea sana hapo nyuma na imani umezielewa vizuri. Kitu kingine cha tatu ambacho ni hatarishi ambacho kinafanya nywele zako zisijae ni matumizi ya vifaa vya moto. Iwe unatumia dryer, iwe unatumia maji kuoshea maji ya moto kuoshea nywele, vyote hivyo ni hatarishi kwa sababu vinaenda kufanya nywele zako zitakuwa laini, yani zinaenda kuchoma nywele. Ile maji ya moto au ule moto unaenda kuchoma nywele, unaua protini kwenye nywele zako. Ile protini inapokufa vile, matokeo yake ndo hayo, nywele inakuwa chache, nyepesi, inakatika kirahisi. Kwa hiyo vifaa vya moto, mamoto moto yote inabidi muyaache. Kama kweli unataka kurudisha afya ya nywele zako, basi hakikisha kabisa kwamba hutumii tena vifaa vya moto ili nywele zako ziweze kuwa nzuri, ziweze kujaa, ziweze kurudisha afya yake ya zamani. Okay? Kitu kingine ambacho ni cha mwisho kabisa ni mitindo hatarishi. Style mbalimbali ambazo ni hatarishi. Unakuta mwezi wa kwanza umesuka labda style fulani imekukatia nywele, ukafumua ukaosha, mwezi wa pili ukasuka nyingine inakukatia nywele, mwezi ukafumua ukaosha, mwezi wa tatu ukasuka tena nyingine. Kwa hiyo nywele zako zinazidi kuisha, zinazidi kuisha, zinazidi kuisha kila siku, kila siku zinaisha. Unaona? Mwisho wa siku unajikuta una nywele chache, yani hazijai. Unaanza kujiuliza nimekosea wapi? Kumbe ulipokosea ni nini? Kusuka style za ovyo ovyo ambazo hazina umuhimu. Kitu cha mwisho kabisa ambacho nisikisahau ni matumizi ya bidhaa ambazo sio stahili. Unapoenda kununua bidhaa kisha unasoma maelezo yake haya. Kama unavyoona hapo kwenye video hapo kwenye maelezo. Unasoma, unaandika, unahakikisha imeandikwa kwamba no sulfur, no paraben, no alcohol, no mineral oil. Hakikisha bidhaa yako haina hizo kemikali hatarishi. Endapo unatumia shampoo hizi, kuna shampoo za bukubuku. Sawa, sikatai ni shampoo, lakini ni shampoo kweli, lakini zinahatarisha ukuaji wa nywele zako kwa sababu zina virutubisho ambavyo havitakiwi. Hizo shampoo zina sulfur, zina alcohol, zina mineral oil, zina paraben na kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaenda kukata, kudumaza nywele zako na kuzimaliza kabisa. Unajishangaa na nywele chache kila siku, kumbe unatumia shampoo ambazo ni hatarishi. Kwa hiyo kama unatumia hivyo vitu vya hatarishi, basi hakikisha unaacha mara moja ili uweze kupata matokeo ya nini? Ya haraka. Okay, na ratiba ya kutunza nywele zetu ili ziweze kujaa kwa haraka ni ile ile. Kila siku, kila siku enda kwa Mungu, Jumatatu mpaka Ijumaa. Asubuhi amka, kila asubuhi ya Jumatatu mpaka Ijumaa unaamka, unapulizia maji na ile spray bottle, ushapulizia maji, unapulizia detangle spray, unapaka mafuta kwenye nywele, Mafuta ya castor oil, unapaka ile hair growth oil kwenye ngozi. Baada ya hapo unapaka shea butter, unaondoka zako unaenda kazini, si ndio? Jioni ukirudi unafanya hivyo hivyo tena kama nilivyoelezea hapo, alafu unavaa kofia kama hii hapa ya satini ili kutunza unyevu, alafu unalala zako. Unaona eh? Ile zoezi ifanye hivyo kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Inapofika Jumamosi, kwa sababu Jumamosi, I mean mwezi una wiki 4. Kwa hiyo kuna Jumamosi 4 kwenye mwezi, si ndio? Kwa sababu wewe unataka kurudisha afya ya nywele zako, basi unatakiwa uweke protein treatment mara mbili kwa mwezi. Maana yake kila baada ya Jumamosi 2 unaweka protein treatment, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano Jumamosi hii umeweka protein treatment, Jumamosi ijayo huweki, inayofuata unaweka. Na protein treatment ni zile ambazo nimeziongelea hapo nyuma, zote nimezitaja za muhimu. Kwa hiyo katikati ya wiki unafuata hiyo ratiba tu ya kulipulizia, kupaka mafuta na nini, lakini Jumamosi ni siku ya kuosha nywele. Ukishaosha nywele unaweka protein treatment. Ukishaweka protein treatment unakuja kumalizia na ile zoezi ya kupaka mafuta, shea butter na kuvaa kofia. Unakuwa umemaliza. Jumapili tena zoezi ni lile lile la asubuhi kupulizia mafuta na nini na nini. Jioni pia hivyo. Ni Jumamosi tu ndio ratiba inabadilika kwa sababu unatakiwa uweke hizo 60, hiyo protein treatment. Kama Jumamosi utakuwa umebanwa banwa kikazi, maybe shule na vitu kama hivyo, basi unaweza ukachagua mwenyewe siku yoyote ile ambayo utakuwa free ili uweze kuhudumia nywele zako vizuri. Uipe muda nywele zako vizuri, uihudumie vizuri ili uweze kupata matokeo ya haraka. Na kwa wale ambao mtazingatia haya mambo, na wapeni miezi miwili, ni mingi sana, mtakuwa mmeshapata nywele zimejaa na zinavutia vizuri. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani utaipenda, na imani umefurahia somo hili la ujazo wa nywele, na imani utazingatia yote ambayo umeyaona, naamini utashare kwa marafiki zako ambao wana nywele chache, pia nao waweze kuja kujifunza, waweze kunufaika. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.